Chochote Yesu alifanya mpaka kufa kwake, hakuna hata kimoja Yesu alichofanya kwa ajili yake. Kila unachoona Yesu alifanya, alifanya kwa ajili yetu. Wakolosai 1:14, soma tu hiyo 14.
Wakolosai 1:14. Ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi.
Amen. Fungua Efeso 1:7. Efeso 1:7, Biblia inasema tuna ukombozi, msamaha wa dhambi.
Amen. Waefeso 1:7, neno la Mungu inasema katika yeye huyo kwa damu yake,
Katika yeye huyo kwa damu yake
tunao ukombozi wetu,
tunao ukombozi wetu, msamaha wa dhambi,
masamaha ya dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake.
sawasawa na wingi wa neema yake.
Amen.
Haleluya. Ufunuo 5:9. Ufunuo 5:9.
Ufunuo 5:9, neno la Mungu inasema, nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na kila lugha na jamaa na taifa.
Amen. Mungu akubariki sana.
Amen.
Kwa hapa advantage kubwa tulionayo ama faida kubwa tulionayo ambayo inaongelewa kwenye Bible ni damu iliyomwagika.
Amen. Amen.
Kila damu iliyomtoka Yesu mwilini mwake ilikuwa ina maana yake.
Amina.
Sema amina kama tunaelewana.
Amen.
Na Bible inasema kwa damu yake tumekombolewa na pia tumepata msamaha wa dhambi. Leo nitaenda kuongelea vitu viwili, ukombozi na msamaha wa dhambi.
Amen.
Ukombozi kwa damu yake na msamaha wa dhambi. Kwa kuna vitu viwili ambavyo tunaona vimojawapo, sio vyote, ambavyo tumevipata ndani ya damu yake. Moja ni ukombozi, mbili ni msamaha wa dhambi.
Amen.
Anapoongelea damu, yako maeneo mbalimbali ambako Yesu ametokwa na damu. Tunafahamu Isaya anasema pale 54 kwamba kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kuna mijeredi Yesu aliyocharazwa mgongoni. Ile mijeredi aliyocharazwa, damu ile iliyotoka kwa kucharazwa ile mijeredi, Bible haisemi kwa kupigwa kwake misumari ama kwa kuwekewa kwake taji ya miba kichwani tumepona. Anasema kwa kupigwa kwake. Manaka anajaribu kutofautisha kila damu ilipotoka ilikuwa ina maana yake. Sema amina kama tunaelewana.
Amen.
Iko damu iliyotoka kwenye miguu alipochomwa misumari. Iko damu iliyotoka kwenye mikono, ambapo tunaona hata baada ya kufufuka bado alikuja akaonesha alama zake za mikono. Na hata siku tunaenda mbinguni tutaziona alama mikononi mwake, mpaka leo hazijafutika, Yesu bado anazo.
Amen.
Kuonesha hiyo ndiyo alama ya sisi kukombolewa kwetu.
Amen.
Haijasahaulika. Lakini iko damu iliyotoka ubavuni mwake kwa kuchomwa kwake mkuki. Kwa kila hatua waliokuwa wanaifanya, iko damu iliyotoka kwa kuvalishwa taji ya miba kichwani.
Amen.
Sasa leo mimi nataka tuombe, sitofundisha sana, nataka tutaingia maombi zaidi.
Amen.
Alipokuwa amevikwa taji ya miba kichwani, kwa akili zao waliokuwa wanamvisha taji ya miba, walikuwa wanadhani wanamvisha kwa sababu amejiita ni mfalme. Lakini Yesu alipokuwa anavishwa taji ya miba kichwani, alikuwa anakomboa ufahamu wetu.
Amen.
Sema amina nzuri hapa.
Amina.
Kwa kuvishwa kwa Kristo taji ya miba kichwani ulikuwa ni ukombozi wa nini? Wa akili, ukombozi wa ufahamu. Kitu ambacho nataka kwanza ukifahamu kabla tujaendelea mbele, chochote Yesu alifanya mpaka kufa kwake, hakuna hata kimoja Yesu alichofanya kwa ajili yake.
Amen.
Kila unachoona Yesu alifanya, alifanya kwa ajili yetu.
Amina.
Alikuwa ni mtu asiye na dhambi wala doa wala lolote. Kwa chochote Yesu alifanya, akufanya kwa ajili yake, alifanya kwa ajili yetu. Kwa ile kuchomwa miba, kupigwa misumari, kupigwa mijeredi, Yote ilikuwa ni kwa ajili yangu mimi na wewe.
Amen. Amina.
Kwa namba moja, ombi tutakaloenda kuomba kwanza, la kwanza ni ukombozi wa ufahamu kwa damu ya nani? Ya Yesu.
Amen.
Ndio maombi tunaenda kufanya. Ombi la kwanza tutaenda kumwambia Mungu atukomboe ufahamu wetu kwa damu yake. Iko damu iliyotiririka kutoka kichwani mwake, ambayo hiyo ilikuwa inakomboa fahamu zetu, inatutoa katika giza, inatuweka katika nuru yake. Ndio maana zamani ulikuwa unawaza dhambi, unawaza vitu vya hovyo, lakini sasa hivi unawaza mambo ya Mungu.
Amen.
Kama mambo ya hovyo bado yamejaa kichwani, ukombozi bado unahitajika. Alipochomwa misumari mikononi, damu iliyotoka alikuwa anakomboa mikono yetu.
Amen.
Nasi atazibariki kazi za mikono yetu, manake alikuwa anakomboa uchumi.
Amen.
Chochote kinachohusiana na mikono yako, Yesu alikikomboa pale msalabani.
Amen.
Nilidhani utasema amina nzuri zaidi.
Amen.
Kwa ili tuweze kupata ushindi, tunahitaji kuitumia damu yake.
Amina.
Kwa namba mbili, damu iliyotoka mikononi mwake alikuwa anakomboa kazi ya mikono yetu. Alikuwa anakomboa kazi ya mikono yetu.
Amen.
Chochote utakachokifanya kwa mikono yako, manake kilishakombolewa.
Amen.
Tatu, damu iliyotoka miguuni mwake alikuwa anakomboa hatua zetu.
Amina.
Kwa nini damu miguuni mwake alikuwa anakomboa hatua zetu? Ili hatua zetu ziweze kumfuata yeye.
Amen.
Alikuwa komboa hatua zetu kwa ajili ya mambo mengine, alikuwa anakomboa hatua zetu ili ziweze kuunganishwa na hatua zake.
Amen.
Ndio maana aliwaambia wanafunzi, nifuateni, maana ili tuweze kumfuata. Lakini pia hatua zako za maendeleo, hatua zako za mafanikio zilishakombolewa pale msalabani kwa damu ya Yesu.
Amen.
Iko damu iliyomtoka mgongoni, ile damu iliyotoka mgongoni ile ni kwa ajili ya uponyaji wa afya yako.
Amen.
Kwa kupigwa kwake sote tumepona. Kwa hapa tunachoongelea leo ni damu, damu, damu. Kwa kupigwa kwake tumepona. Kwa ile damu iliyotoka wakati anapigwa, ile damu ilikuwa ni kwa ajili ya uponyaji wa afya yako.
Amen.
Uponyaji wa ndoa yako.
Amen.
Uponyaji wa maisha yako.
Amen.
Kwa ni marufuku kuendelea kuumwa. Unaweza ukaumwa, lakini marufuku kuendelea kuumwa. Sema amina nzuri hapa.
Amina.
Narudia tena, unaweza ukaumwa lakini marufuku kuendelea kufanyaje? Kuumwa, kwa sababu kwa kupigwa kwake tumepona. Mwana wa Mungu anaweza kuumwa, lakini sio sahihi yeye kuendelea kuumwa.
Amen.
Sio sahihi yeye kuendelea kwenye ugonjwa. Mwana wa Mungu anaweza kuanguka, lakini sio sahihi kwake kuendelea kuanguka.
Amen.
Kuna mtu tunaongea naye hapa.
Amina.
Mwana wa Mungu anaweza kuanguka, lakini sio sahihi kwake kuendelea kuanguka. Kwa sababu tunaona hata Yesu alianguka na msalaba mara ngapi? Mara tatu. Alikuwa anaonesha udhaifu wa mwanadamu kwamba kuanguka kupo, lakini upasi kuendelea kuanguka. Ndio maana alipoanguka alinyanyuka tena. Akaanguka tena, akanyanyuka tena. Alipoanguka mara ya tatu akanyanyuka tena, akuruhusu kuanguka tena. Kwa unaweza ukaanguka, lakini sio sahihi kuendelea kuanguka.
Amen.
Ndio maana Biblia inasema ya kwamba dhambi, mtu anapotenda dhambi huwa matokeo yake hayaonekani pale pale. Mtu anapotenda dhambi huwa inaleta utungu ama inazaa mimba. Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Dhambi ikizaa, kwa maana yake mtu ameanguka huyu mtu, lakini anapozidi kutenda dhambi, ile dhambi sasa inabeba nini? Utungu, inabeba mimba. Sema amina nzuri hapa. Sasa yule mtu anapozidi kuendelea kutenda ile dhambi, mwisho wa mwisho inakuja kuwa mauti. Ndio maana mtu anaweza akakosea, akatenda dhambi, akaona mambo yake yanaendelea vizuri, akajua yuko sawa. Kumbe tayari ile dhambi imeanza kuzaa utungu, imeanza kuzaa mimba, imeanza kubeba mimba. Kwa majira yatafika yule mtu ataanguka na hatuweza kuinyunyuka tena.
Amen.
Ninakuombea Ijumaa Kuu ya leo.
Amen.
Utoke mahali hapa umekombolewa kwa damu yake.
Amen.
Amina yako imelala. Utoke umekombolewa kwa damu yake.
Amen.
Utoke umekombolewa kwa damu yake.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo.